SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mafunzo hayo ambayo yameanza kufanyika tangu jana na kuhitimishwa leo hii ni muhimu kwa watendaji na wasimamizi wa elimu kwa ngazi mbalimbali ili kupeana mikakati ya usimamizi na utekelezaji wa shughuli za kielimu ikiwemo utekelezaji wa mitaala ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Waziri wa Nchi alielekeza kuwa mafunzo mliyoyapata kwa siku mbili mkiwa hapa Dodoma yazifikie mamlaka za serikali za mtaa zote hapa nchini kabla au ifikapo tarehe 1 Februari mwaka 2022. Napenda kusisitiza kuwa hakikisheni mafunzo hayo yanawafikia walengwa wote waliomo humu katika mfumo wa elimu, wakiwemo maafisa elimu wa halmashauri, maafisa elimu kata, wakuu wa shule na walimu wote walioko mashuleni. Aidha, taarifa ya kalenda ya utekelezaji iwasilishwe Ofisi ya Rais TAMISEMI kila baada ya miezi mitatu kuanzia Januari 2022. Maafisa elimu mkoa, tambueni kuwa kalenda ya utekelezaji wa mitaala inaanza kutumika Januari hii mwaka 2022. Hivyo basi, utekelezaji wa mafunzo haya upewe kipaumbele cha hali ya juu. Waelekezeni maafisa elimu wa mamlaka za serikali za mitaa kutumia vituo vya walimu kwa maana TRC katika uendeshaji wa mafunzo haya ili kupunguza gharama zisizokuwa za lazima. Ninaomba nitumie fursa hii kuwaomba wadhibiti ubora wa shule za wakanda kuhakikisha kuwa mafunzo mlioyapata yanawafikia wadhibiti ubora wa shule ngazi za wilaya zilizopo katika kanda yenu, ili kalenda ya utekelezaji wa mitaala iweze kuwa ni nyenzo mojawapo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Ni matarajio yangu kuwa mafunzo haya yakifikishwa na kutekelezwa kwa ufasaha uliokusudiwa itarahisisha suala la ufuatiliaji na tathmini katika elimu msingi. Ndugu wasimamizi wa elimu, ili kalenda ya utekelezaji uweze kutoa matokeo tarajia, nitoe msisitizo kwa wasimamizi wa walimu kuhakikisha kuwa walimu na wanafunzi wanahudhuria darasani kila siku kulingana na ratiba za masomo zilivyopangwa ili kuepuka kuathiri utekelezaji wa kalenda ya mitaala. Kalenda ya utekelezaji wa mitaala inakwenda sambamba na upatikanaji wa matumizi sahihi ya vitabu vya kiada na ziada. Ninaamini kuwa shule zote zina vitabu vya kutosha na vingine vinaenda kusambazwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Naomba kuwakumbusha kuwa vitabu hivyo ni msaada mkubwa kwa wanafunzi. Havitatumia kupata ufafanuzi wa mada wanazojifunza na mazoezi ya ziada. Nitumie nafasi hii kuwasihi juu ya kusimamia matumizi na utunzaji wa vitabu hivyo. Ni wajibu wenu wasimamizi wa elimu kuhakikisha kwamba vitabu hivyo vinatumika kulingana na utaratibu unaokubalika. Nimeelezwa kuwa kulikuwa na changamoto kubwa katika utayarishaji wa mitihani ya upimaji ya pamoja katika ngazi za halmashauri na mikoa kutokana na tofauti za ukamilishaji wa mada kati ya shule moja na shule nyingine au kati ya halmashauri moja na nyingine. Hivyo kalenda ya utekelezaji wa mtaala iwe dira mahususi ya kupanga utaratibu wa kuandaa mitihani ya pamoja kama vile ya ujirani mwema wa shule na utimilifu. Ni matumaini yangu kuwa maafisa elimu wa mkoa kwa kushirikiana na maafisa elimu taaluma mtatumia kalenda hii kwa wakati na kuandaa mitihani hiyo ili kupata mitihani inayotokana na mada zilizofundishwa na kukamilishwa katika shule zote nchini. Nimeelezwa kuwa katika mijadala yenu mmeeleza kuwa kalenda ya utekelezaji wa mitaala itasaidia kupunguza uwezekano wa viongozi wa walimu kulazimishwa kukamilisha mada kabla ya muda uliopangwa. Kutokana na majadiliano yenu, inaonekana haja ya kuwa na uchambuzi wa kina wa mawanda ya utekelezaji wa kalenda hii kwa kuzingatia hali halisi na tofauti za maeneo ya utekelezaji. Ninatumia fursa hii kuwaelekeza maafisa elimu mkoa na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kuwa mnafanya uchambuzi wa kina wakati wa utekelezaji ili muweze kubainisha changamoto na namna ya kuzishughulikia. Aidha, katika majadiliano yenu kumekuwa na hofu ya kwamba kalenda hii inaweza kupunguza ubunifu wa walimu. Ninaomba niwaondoe hofu kwamba Mwalimu ataendelea na ubunifu wake na ufundishaji kama ilivyokuwa anafanya hapo kabla ya kuanza kutumia kalenda hii. Jambo la msingi ni kuhakikisha kuwa muda wa kalenda unazingatiwa kikamilifu, yaani muda wa kuanza na kumaliza mada husika.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.